Kizaazaa kilizuka katika mahakama ya Ol-Kalou mapema leo baada ya familia ya mwendazake Angela Muthoni mwenye umri wa miaka 24 kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 5 gerezani kilichotolewa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji yake na kuutaja uamuzi huo kuwa usio wa haki na wa kusikitisha.
Hisia zilitawala huku jamaa wakidai kwamba hakuna shahidi aliyehojiwa katika kesi hiyo ambayo ilianza miezi 3 iliyopita.
Mengi zaidi ni kwenye Mizani ya Haki.
We have not seen justice and we are appealing for the government of Kenya watufanyie justice. It is very hurting, hata we are not able to talk. We have been crying and I don't know how we are going to do it.
This is being a murder case. The family of the victims were informed that there was a plea bargaining that was entered into without their involvement. A probation report was given. The judge went ahead to give a sentence which we feel is very unlawful and irregular.
This is justice denied. Muthoni was just 24 years old. I have evidence. I have records, witnesses. They were never called. Hakuna mtu ameitwa.